Ulinikataa, sasa unaniomba. Hadithi kali ya mapenzi, kiburi, maisha na kisasi cha kimya kimya. Sehemu kwanza. Miaka kadhaa iliyopita, Victor alikuwa kijana masikini sana aliyesoma kwa tabu. Alivaa sare zilizochoka, viatu vilivyochanika na daftari moja tu kwa kila somo. Alikuwa mvulana wa aina ya mtu wa chini, asiyejulikana, asiye na marafiki wengi. Lakini alikuwa na moyo wa dhati na upendo wa kweli kwa msichana mmoja aitwaye Zena. Msichana wa kisasa, mrembo, mzungumzaji na kipenzi cha walimu. Zena alitoka familia ya hali ya kati, alipendeza kila siku, alikuwa na simu ya kisasa na marafiki waliokuwa wakimchukulia kama malkia wa shule. Siku moja Victor alijipa ujasiri na kumwandikia barua Zena. "Zena, sikufichi, nakupenda, najua sina kitu, lakini moyo wangu ni wa dhati. Nitakupenda leo, kesho na kesho kutwa." Zena alipokea barua hiyo. Aliisoma mbele ya marafiki zake, kisha akacheka kwa sauti. "Huyu OMBAOMBA wa darasani ananipenda mimi kwa sura hii na maisha haya? Siwezi kuwa na mtu ambaye hata soda hawezi kununua." Alimdhalilisha Victor, akamwita jina Mr. Zero. Walimu na wanafunzi wakasikia. Victor aliumia, akajifungia ndani kwa siku mbili, lakini akaapa kimoyomoyo, nitanyamaza leo, lakini siku moja dunia itacheka tofauti. Miaka ilipita. Victor alihitimu shule kwa ufaulu mzuri. Alipata ufadhili wa kwenda kusoma India, kisha akarudi Tanzania akiwa na ujuzi wa kutengeneza mifumo ya teknolojia. Alianzisha kampuni ndogo tu ya huduma za mtandaoni, lakini ndani ya miaka shes ikawa kampuni kubwa ya Afrika Mashariki. Victor hakuwa tena Mr. Zero. Alikuwa sasa EO Victor Mwakyusa, mmiliki wa kampuni ya Tech Vibe Africa, mwekezaji na tajiri mchanga aliyegonga vichwa vya habari. Lakini japo alifanikiwa, hakuwahi kumsahau Zena. Kila alipomwona mwanamke anadharau wanaume kwa sababu ya hali yao, alikumbuka siku ile ya aibu. Sehemu ya tatu ina aibu ya mwisho. Siku moja ya Jumamosi, Victor alikuwa akitembea kwa mguu mjini, akiwa na kofia na miwani kutotambulika kirahisi. Alipokuwa akitokea katika mgahawa mmoja, aliona mwanamke aliyemjia haraka akamwomba, "Samahani kaka, naomba 500 tu nipate chakula, tafadhali." Victor alimsogelea, akamtazama kwa makini. Macho yake yalikutana na ya mwanamke huyo. Alishindwa kuamini, alikuwa ni Zena. Sura ile ile, lakini sasa amechoka, amechafuka, nywele zimejaa vumbi. Alikuwa OMBAOMBA mitaani. Victor aliduaa. Dunia ilikuwa kimya. "Wewe Zena?" aliuliza kwa sauti ya mshangao. Zena alimtazama tena, akamwangalia vizuri. Sura yake ilimjia akilini taratibu. "Victor, wewe ni Victor?" Alishangaa, machozi yakimtoka. "Victor, samahani, nilikukosea. Maisha yamenitesa, nimepoteza kila kitu. Tafadhali nisaidie." Victor alinyamaza. Akaangalia barabara, kisha akamwambia kwa sauti ya upole, "Ulimkataa Mr. Zero, lakini Mr. Zero hakuwahi kukataa kukuombea heri. Njooni ofisini kesho, kuna kazi ya hadi yako, nitakusaidia, lakini si kwa sababu ya chuki, bali kwa sababu nimesamehe. Usisahau kisima uliponywa." Zena alipata kazi kama mfanyakazi wa ustawi wa jamii katika taasisi ya Victor inayowasaidia wanawake waliotelekezwa au kushindwa kimaisha. Hakuwa tena mrembo wa shule, lakini alijifunza somo kubwa maishani: usimdharau mtu kwa sababu ya hali yake ya sasa, kwa sababu hujui kesho yake. Wengine huwa chini ili wajifunze kusimama juu kwa uhalali, na wengine huwa juu kwa muda, wakisahau kuwa chini nako kuna heshima.
Cha The Storyteller, ngoma inogile.